Nasikia wanasema kwamba huenda
Ndio maana nakuambia kama umesikia, yule hata astahili kuwa mdhamini wa jezi. Yule amepewa udhamini wa jezi, nisikilizeni, amepewa udhamini wa jezi, kashindwa kuleta kiti chochote, kofia kashindwa kuleta, skafu kashindwa kuleta, jezi za watoto ambayo ni muhimu. Unajua, tukizungumzia jezi za watoto leo, hao vijana watoto wa siku hizi ndio taifa la baadaye, Taifa la baadaye kwa ujumla. Lakini hao vijana ambao watoto leo tukiwavalisha jezi wanakuwa jeshi la Simba la baadaye. Kwa hiyo ananyimwa fursa hata watoto, huyo hastahili. Au udhamini wake mimi sijaona una mwelekeo. Leo Eliza amesema leo anaileta toka mwezi wa 11.
Nimeona kapiga nayo picha pale tayari.
Picha si una edit tu bana, tusidanganyane bana.
Tayari imekamilika, inatua sio muda mwingi, Subira jambo la heri.
Ilikuwa tumeliona, tumeliona. Sisi story hatutaki. Hizi story ndo hatutakagi sisi. Hizi story sisi hatutaki.
Kila jambo na muda wake Muhindi.
Toka mwezi wa 11 aliahidi, si aliahidi mwezi wa 11? Leo mwezi wa ngapi?
Pengine kuna mambo yamekwamisha.
Kwa hiyo asilete maneno maneno yake. Kama ameamua kuiwekeza kwenye Simba atimize alichosema, alichotuahidi.
Kuna namna Jayrutty naye ana shida.
Mimi shida naona kwamba hatekelezi ambayo ameahidi. Leo kitu gani zaidi? Hata wakati anazitoa jezi za CAF Kabadilisha tu nembo.
Moja katika sababu ambayo nilisema nasikia kwamba
Kitu gani kaifanyia Simba? Mimi sioni.
Kamleta Diadora hapa, kitu chenye thamani.
Diadora iko wapi bana? Diadora sisi hatumjui, anamjua yeye. Diadora unayemsema sisi hatumjui, tunamjua yeye. Yeye ndo anamjua Diadora.
Diadora ni kitu chenye thamani.
Sisi tunamjua Jayrutty.
Leo mlitamba na kujivunia Diadora, jezi za kuskani.
Mimi leo naweza nikasema niwe mkweli bana. Yaani niwe mkweli. Sema tu leo kofia za zile za Simba sijazivaa. Lakini zote zile zilitolewa na Sunderland. Sunderland udhamini wake kweli tulifurahia. Yaani mimi niseme ukweli.
Kwa hiyo Jayrutty ni mbabaishaji sasa, unataka kuniambia?
Mbabaishaji, ni mbabaishaji. Tena mbabaishaji mkubwa. Sio mbabaishaji tu, mbabaishaji mkubwa.
Kawaletea Loemba hapa.
Anaonekana tudanganya danganya tu.
Mambo yanaenda kwa wakati, mlisema hajatimiza mchezaji, kaleta Luemba huyu hapa. Mashine kweli kweli.
Wewe unaposema kamleta Loemba, je, una uthibitisho kwamba amemleta Loemba yeye? Ngoja nikwambie sasa kuhusu hilo. Yeye alituambia nini? Kwamba sisi tutakayemchagua atamsajili.
Nyie mlimchagua nani?
Sasa Loemba tumemchagua. Loemba tumemchagua.
Pengine yeye ameona nafaa zaidi.
Yeye anaona sisi tumemchagua, yeye ahadi yake, unajua tunaenda na ahadi bwana. Asituzingue, tutazinguana. Yaani tutazinguana. Sisi tunaenda na hii yeye alichoongea. Alituambia kwamba itakuwa chaguo la kwetu. Je, sisi tumechagua hatujachagua?
Hamjamlizia kwani Luemba?
Unajua kuridhia ni swala lingine na kuchagua ni lingine. Na usichanganye mada.
Kwani nyie mlimchagua nani?
Usichanganye mada.
Mlimchagua nani yeye akamkataa hajamleta?
Sisi hajatupa fursa ya kumchagua. Maana yeye pengine nasikia kwamba aliambiwa kwamba kwanza auze jezi. Ndio maana jezi zikashuka mpaka 12,000. Ili aweze kumleta huyu ambaye tumemchagua labda.
Kwa hiyo kuna ubabaishaji ndani ya uwekezaji wa Jayrutty.
Ubabaishaji wake hatuutaki. Tunataka Iriza atuambie Iriza anakuja lini.
Iriza itashuka tu.
Hatutaki apige picha nazo za edit tu. Iriza inakuja lini atuambie. Atuambie Iriza anakuja lini.
Mmechoka maneno maneno.
Hatutaki story, tunataka vitendo.
Pengine next season.
Yani mimi. Hao Dr. Mo hao. Hao Dr. Mo na GB.
Dr. Mo.
Hebu tuambieni mlitumwa na nani? Yaani hao watu wapigwe viboko, inarudia. Yaani inanitia usongo sana. Na usongo sana. Hao watu wapigwe viboko waulizwe walitumwa na nani?
Na watasema tu.
Yaani watu wametumwa na nani watueleze. Kieleweke.
Wewe unahisi ni nani amewatuma?
Mimi unajua Ni ndani ya klabu.
Atakuwa ndani ya klabu au nje ya klabu? Ndani.
Unajua siwezi kumshutumu mtu, sina uthibitisho, lakini tunachotaka tuambiwe ni nani, Wabanwe, watuambie huyu mtu tunataka kumjua.
Wabanwe. Lakini walishaomba radhi na kukiri hawatarejea tena makosa hayo.
Hawa na mazoea bana,
Walisema hii ya mwisho.
Leo unajua hao ni watu wa njaa. Leo wakipewa visenti, leo atamsifia Mangungu, kesho anamponda Mangungu. Leo anamsifia Mo, kesho anamponda Mo. Hao ndio mazoea yao. Ndio maana nasema safari hii sheria ifate mkondo wake. Hayo mazoea hatuyataki. Hii ni taasisi kubwa, sheria ifate mkondo wake. Hao watu wasiachiwe huru, wasiachiwe huru.
Wasiachiwe kabisa, Wanachama wenzenu wa klabu ya Simba.
Mimi nasema hivi, yani wamezoea hizi njaa zao za visenti vinawaponza.
Lakini umeionaje performance la chama lako kuelekea kwenye kutetea mataji?
Awali yote si nimewapongeza. Performance ni superb, ndio maana unajua nimesema sana na narudia kwamba usajili uliofanyika dirisha dogo imelipa. Usajili wa dirisha dogo imelipa. Umeona mpira uliopigwa na mimi sasa
Huu uliofanywa chini ya mwenyekiti Mangungu.
Mimi nasema hivi, usajili umefanyika nani?
Chini ya mwenyekiti Mangungu.
Usinizingue bana, utazinguana hapo, usinizingue. Yaani hiyo usajili wao umefanyika na huyu nani Gungu chini ya mwenyekiti Bana, ndio yayo tunasema hatutaki kudanganywa.
Chini ya mwenyekiti Murtaza Ali.
Huu usajili umefanyika, wachezaji wameuzwa, akina Kibu, akina Aua, hela iliyopatikana ndio tumesajili wachezaji hao chini ya mwekezaji Mo.
Sio mwenyekiti.
Amna, tunadanganyana bwana, tusidanganyane. Ache kudanganya watu. Yeye asubirie muda wake tu.
Swali ni kwamba mmepata suluhu dhidi ya Young Africans, lakini matokeo hayakuwa mabaya zaidi, lakini hamkumzungumza Mangungu. Kama timu ingepoteza mngelia na Mangungu. Hii huwa inakuwaje kwanza?
Umeniuliza swala zuri sana. Wakati tunacheza na Nyuma Mwiko.
Nyuma Mwiko ni klabu?
Nyuma Mwiko, mimi najua Nyuma Mwiko, sijui kuna klabu Nyuma Mwiko au Utopolo au.
Tuendelee, Nyuma Mwiko, yes.
Je, mwenyekiti wa wanachama alikuwa wapi? Labda unisaidie.
Mimi sina hizo taarifa, si alikuwa wapi?
Yeye alikuwa Shinyanga, anakula futari na watu wa TFF.
Alikuwa amealikwa.
Mwenyekiti wajibu wake mechi kama hii inatakiwa aisimamie timu. Kwa hili nachukua fursa ya kumpongeza sana Swedi Nkwabi. Swedi bana, umefanya kazi tukutu, tumekuelewa. Tumekuelewa kwamba umeisimamia hiyo dabi vizuri na tumedhulumiwa tu, la sivyo ilikuwa ni ushindi wetu. Kwa hiyo namshukuru sana kwa dhati Nkwabi, namshukuru sana kwa kuisimamia hiyo
Na wao wanasema mshukuru sana Pacome alikuwa jukwani.
Pacome sasa kwa nini kumchezesha?
Alikuwa anaumwa yule.
Anaumwa ni warm up alifanya. Warm up alifanya, mbona aliingia uwanjani?
Ilikuwa ni vitisho tu.
Sasa angeingia uwanjani.
Nasikia Na wanasema mkimuona yule mnaogopa kweli kweli.
Kwa nini hakuchezeshwa? Kwani yeye ana nini tumuogope? Ana miguu minne.
Ndio muuaji wa dabi zote.
Ana miguu minne. Tumuogope?
Ana miguu miwili lakini ni hatari.
Hamna lolote, hamna kitu pale. Ndio maana hakucheza. Simuona nani Jobu alivyojivunja? Simuona alivyojivunja mpaka anatambaa.
Na wao wanasema ilistahili kuwa kadi nyekundu ile.
Kadi nyekundu gani hata hajaguswa bana, kajivunja tu pale. Kisha aona kwamba moto leo moto unakuja. Kajivunja yule.
Unaizungumziaje?
Yule hajaumia, kajivunja.
Unazungumziaje offside ambayo wananchi wanalalamikia kwamba wamenyimwa haki yao, ambayo Prince Dube alikuwa onside, alitoka na kwenda kumsalimia Kasali, referee linesman akanyoosha kwamba ni offside, na wao wanalalamikia hiyo.
Hapo sawa. Yeah. Wakati anaelekea, wakati offside inanyoshwa kibendera, alikuwa na mpira pale? Alikuwa hana mpira pale.
Ilikuwa amepigiwa pasi kwenye njia.
Mpira alikuwa anayo hana. Sasa utasemaje amefunga?
Alikuwa na dribble.
Ametia kambani. Alikuwa na mpira, mimi nakuuliza swala, alikuwa na mpira utasema Hapana, hajagusa mpira wakati huo.
Alikuwa na mpira na dribble. Asingekosa pale Dube.
Mimi nakwambia hakugusa mpira. Lakini sisi tumenyimwa goli, tumetia kambani goli la dhahiri.
Hakugusa mpira. Alikuwa amezidi. Na Diala anasema kwamba mwalimu alishika.
Amezidi wapi? Ndio hiyo tunasema kwamba TFF atueleze.
Kwamba je, hiyo ilikuwa sio goli? Tunataka jibu kwa TFF na bodi ya ligi watupe jibu.
Neno lako la mwisho Muhindi wa Simba kumalizia, ambalo unapenda kutia nukta za ama nukta kwa hivi sasa, una lipi la kumalizia uwanjani wako Muhindi wa Simba?
Mimi kumalizia ni kwamba niwaambie technical bench, chini ya Steve Barker na wachezaji wa timu yangu, huo moto mlioanza nayo uwe mwendelezo.
technical staff Huo moto
Msiishie hapo tena, mzidishe huo moto ambao tumetuonyesha mechi na nyuma mwiko, huu moto uendelee au izidi, lakini msipunguze. Tumeridhishwa na mlivyocheza kwenye dabi, tumeridhishwa kwa 100%.
Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan katika ardhi tukufu ya Zanzibar, wanasema ya kwamba mnakwenda kuingia na madumu ya uchawi, mapovu si mapovu, na mnakwenda kufanya mambo uwanjani. Hii sio sawa kabisa katika mpira wa miguu, na wanasema ya kwamba timu yoyote ambayo itaonesha viashiria vya ushirikina itapolwa alama tatu. Hili limekaaje? Na ninyi wanasema dalili hizo kwenu zimeonekana.
Kwani wao hawafanyi?
Wao hayajaonekana.
Wao hawafanyi.
Ninyi mmefanya hadharani.
Sikiliza, wao walikuwa nafanya, lakini sasa hivi tumepata mwanaume Mkwabi, tumempata mwanaume mtu wa fitina, na amekifanya, tunamshukuru na aendelee nacho.
Kwa nataka kuniambia kwamba mechi hiyo mmeloga?
Tumeroga ndio, wao sio wanaroga, kwani hawarogi?
Mmefanya ushirikina.
Wao hawarogi, ndio kama wao wanafanya, sisi tutafanya.
Ndani ya mwezi wa Ramadhani mmeloga.
Unajua mwandishi, hata Mtume Muhammad alirogwa. Hata Mtume Muhammad alirogwa. Kwa hiyo uchawi upo.
Kwa hiyo Yanga mumuwezi bila
Kwa hiyo kama wao wanaenda na mwendo huo, sisi twende na mwendo huo huo.